Taifa litanufaika, hawapo hivyo. Mimi nasema kwamba mtafutie timu nzuri kutoka Ulaya. Sawa? Kama ipo. Na kama sema mpaka Ulaya huko zipo nini mchelewa? Kama ipo kweli watafute timu kutoka Ulaya ili kipaji cha mtoto kiendelee, bado mdogo. Lakini Uarabuni utakwenda kumuua yule.
Ndio. Lakini hapo hapo kwa hela?
Hela nyingi. Hela nyingi. Hela kama unaziangalia kwa wasiwasi tu, hela nyingi.
Lakini Yanga pia wanamhitaji Mzize.
Kama unamhitaji Mzize, Mzize ni bora zaidi kwa Yanga. Kama unamhitaji wamzuie, maana dau la Mzize sasa hivi unatakiwa umboreshee kuliko na wachezaji hawa uliwachukua uwanja au wawe sawa na wachezaji hawa wa kigeni ambao unaoboreshea na yule aboreshewe vile vile. Ili apate kutulia yeye. Kama Yanga unamtaka. Sio bwana? Lakini kama Yanga wanasema sisi tunataka hela au tunataka kuendeleza kipaji cha mtoto, basi waangalie nchi ambayo watakwenda kumuuza yule mtoto, hasa hizi za Ulaya, sio za Uarabuni. Sawa? Kama uroho tupata wa kutaka tu tupate mabilioni, sawa. Hapo utafanyaje? Huwezi kuzuia. Wenye kesi kuikali ndo wao. Yanga Afrika wao ndio shika mpini. Sawa bwana? Sisi tutatoa maoni tu.
Lakini MZEE Magoma, tumeona Yanga hapa karibuni mmeshinda kila kitu msimu uliopita. Makombe yote matano, tumeona paredi la kibabe na sasa hivi wameingiza tena mikataba. Yanga imesaini mkataba na SportPesa wa bilioni 20 kwa miaka 3. Lakini pia wamesaini mkataba na Haya kwa mwaka mmoja wanapata bilioni 1.5. Maana yake hesabu za kawaida Yanga kwa msimu mmoja, kwa maana mwaka mmoja, inaingiza zaidi ya bilioni 8 mpaka 7. Haya ni mafanikio makubwa kiasi gani? Nyinyi kama wana Yanga mnajivunia ukubwa wenu kiasi gani?
Yanga ni klabu kubwa. Sawa? Na sisemei Yanga pekee, maana ukimtaja ya Kulwa basi mtaje na Doto. Sawa, Simba na Yanga ni vilabu vikubwa. Lakini ni vilabu ambavyo vyenye watu wasiojitambua. Sawa? Na maana kwamba utajiri wetu sisi tunawapa watu. Sawa? Tunawapa watu kwa maana gani? Kwamba tunamchukulia kama Engineer Hersi. Engineer Hersi ni kiongozi wa Yanga, lakini bado mwajiriwa wa GSM. Sawa bwana? Uwepo kwake Yanga ni kulinda maslahi ya GSM, sio kulinda maslahi ya Yanga. Umeelewa hiyo? Ni kulinda maslahi ya GSM, sio kwa kulinda maslahi ya klabu ya Yanga. Haya mabilioni tunayaona leo, nasema kwa mwaka tunachukua bilioni 8-9, si ndio? Lakini mabilioni yalikuwepo nyuma, ile amefanya ameboreshwa. Sio bwana? Yanga kutokuwa na mali zake yeye mwenyewe ambapo za kujitegemea. Huu sisi ndio udhaifu wetu sisi. Sisi tukushangilia magoli tu. Ndio hakuwa umemwona basi. Lakini Yanga bado inadidimia pale. Hawa wakiondoka wanaondoka na fedha zao na hizi za kwao walizochukua wote wanaondoka nazo. Sio? Yanga wanaileta tena kwenye bakuli. Ndio maana kutoa ugomvi wangu mkubwa mimi. Yanga ifanyiwe, sio Yanga ifanye. Sawa? Tunaichukulia kama ya juzi ya Engineer Hersi kutoa pesa Chama cha Mapinduzi. Sawa? Chama cha Mapinduzi ni serikali. Serikali ina hela kuliko hata Yanga. Sawa? Alafu wewe unatoa mali ambazo zile za wanachama, michango yao unakwenda kuwapa CCM. Wajibu wa CCM wa sisi watusaidie, wao ndio watusaidie sisi, sio sisi tuwasaidie wao. Unaelewa? Kwa sababu chama hii Yanga Afrika ni chama cha football, lakini chama hiki ndicho mwanzo wa siasa za Tanzania na ndio klabu ambayo iliyochangia kutoa uhuru. Sawa? Kuanzia hapa mpaka visiwani. Hapo Stars Party mpaka tano. Sawa? Kwa hiyo Yanga kama ilikuwa ndio kichaka cha kujificha watu kwenda kufanya kuleta uhuru wa nchi hii, kwa nini uhuru tumeupata na pale kuna viongozi wa nchi wasisaidie Yanga? Yanga hana kitu. Sawa? Lakini serikali ina kitu, ina nguvu. Inaweza serikali ikasema sisi kama serikali ya Tanzania tunamjengea Yanga uwanja wake tena kwa uwazi kabisa.
ili watu waijue historia ya Yanga iko vipi. Ndio wa kwanza Yanga anatakiwa lazima ajengewe na serikali.
Kwa maneno mzee Magoma, Yanga kuchangia milioni 100, ama sababu rais wa Yanga ndo alisema kwa tunachangia milioni 100 kwenye kampeni ya mwenyekiti wa CCM Daktari Samia Suluhu Hassan kuelekea kwenye uchaguzi. Unaona Yanga wako sawa kuchangia kama kumuongeza motisha mama kwa bwana mama tuko naye bega kwa bega?
Yanga wako sawa. Chelewa? Yanga hawako sawa. Yanga wamezaa taa. Taa imezaa tano. Tano imezaa CCM. Mifumo tutoka nayo Yanga ni CCM kwa nyuma. Lakini baada ya kuingia katika vyama vingi huwezi tena kurudisha kwamba Yanga ni CCM. Hata katiba yetu tunaizungumza kwamba ukitaka kadi ya Yanga basi wewe unatakiwa uwe mwanachama wa CCM. Sasa hivi Yanga ni ya vyama vingi. Sawa? Yanga ni Yanga, lakini ina watu wake mule ndani wako katika misimamo tofauti. Tunapotoa pesa sisi kwa hapa CCM, haya kuna hawa CUF. Kwani watu wapi na wewe? Nao wamesimamisha wagombea, wamesimamisha wagombea.
ACT.
Hivi Chadema wamegombea kweli?
Chadema Wako ACT.
Hawamo. STA. Kwani tusiwape na wale vile vile tusiwape na wale.
TLP
Sasa kitu tunachokifanya hapa engineer ni kumchafua mama. Unaelewa? Kwa mbalimbali unaweza ukasema kwamba yani kama vile kampandisha mama chati, Kamsupport.
kamsupport.
Kumbe hapa anamchafua. Anashindwa kujielewa. Sawa? Ndio maana kila siku nalia na Chama cha Mapinduzi waangalie hawa watu. Sawa? Hawa watu sisi kama klabu ya Yanga tuna watu wa aina chungu mzima pale klabuni. Tuna makabila, mchanganyiko wa makabila wengi. Sawa? Tuna mchanganyiko wa rangi.
Wa dini.
Kuna dini. Hatuna ubaguzi. Maana pale kuna Wahindi, kuna Wasomali. Sawa? Kuna ndio sisi wenyewe wa Afrika, Sawa? Kuna Wandengereko, kuna wazungu wenye klabu yao.
Wandengereko.
Kuna wazungu. Sawa bwana? Sasa ukifanya kitu kama hiki hakileti maana. Yaani baada ya kubagua, umewabagua wanachama wa Yanga kwamba wanachama wa Yanga ni hawa watano. Hao wengine wote umeweka nje. Sio na kauli. Halafu bado unakwenda kubagua tena mule ndani. Hawa hawa waliokuwepo huko ndani. Basi mimi natoa ile napeleka CCM. Haikatazwi Yanga kuisaidia CCM, lakini ile inakuwa ni siri. Sawa? Sio bayana. Unakaa bayana kwamba Yanga betu haiwezekani. Yanga sasa hivi kuna watu pale wana vyama tofauti tofauti, itikadi zao tofauti tofauti. Sawa? Hii wewe kama unataka kutoa unampata mama kwa siri. Una haja kutangaza. Wewe mama atakuwa juu kama yeye ametoka Yanga ukipeleka. Watu unamtangazia nani sasa? Wewe unataka nini? Kwenye nchi wewe unataka nini? Maana usitumie bakora kama ile ya kutoa pesa kwa mama ikawa ndo ngao yako, wewe unataka kitu fulani. Watu wanakaa wanajadili sasa. Kwani huyu anataka nini? Mpaka anafanya hivi. Sisi hatuna ubaguzi. Na ndio maana yeye kakabidhiwa madaraka ndani ya Yanga. Yeye ndo kaja kuwabagua watu wa Yanga. Yeye sasa anakuja kubagua uchama. Kesho utakwenda katika udini huyu huyu. Kesho utakwenda katika ukabila huyu huyu. Atalianzisha. Natoa hela hii na nampa mama mimi kama kabila fulani. Atasema. Atakuja natoa hela hii mimi nampa mama mimi kama Muislamu dini fulani. Unaona sasa hivi vitu havitakiwi ile umeme haiwezekani. Toa hela. Ndio maana nikakwambia pale wote wanaongoza ni watoto wadogo. Sio bwana. Na pale hakuna watu wazima, kuna watu wazima ovyo. Wa 10%. Watu wazima wote wako pembeni. Na yule anafahamu kabisa humu hapa klabu kuna watu wazima wapo wenye akili zao timamu. Nataka kufanya, watu wanajua kwamba mimi nataka kufanya nini kabla. Sasa wale ndio nataka ukae nao. Bwana, mimi nataka kupeleka hii pesa kwa mama. Chama cha Mapinduzi namsaidia.
Kwa hiyo mzee Magoma, kwa maana hiyo ili milioni 100 imetoka kwenye mfuko wa Yanga, milioni 100 imetoka kwenye vyanzo vya Yanga vya mapato, milioni 100 imetoka kwenye tofali la Yanga, maana Yanga wana kampeni yao ya tofali ili kuchangia usajili wa timu yao.
Watu wanajiuliza hii milioni 100 imetoka wapi? Kwa wewe unavyojua hii milioni 100 imetoka wapi? Ni Yanga wapi wameitoa?
Hebu tumchukulie mwenye kauli yake, kasema imetoka wapi?
Wanasema imetoka Yanga.
Basi kama imetoka kwenye tofali, kama imetoka kwenye udongo, kama imetoka, lakini si imetoka Yanga. Ni hela ya Yanga. Sasa Yanga haina uwezo wa kuwawezesha Chama cha Mapinduzi bwana. Chama cha Mapinduzi chenye uwezo wa kuwezesha Yanga. Kwa sababu ukisema Chama cha Mapinduzi umeisema serikali. Ndio ni serikali yake. Ndio kuna serikali ya Tanzania maskini. Yanga na utajiri. Wewe unataka nini? Aulize huyu anataka nini? Kwa sababu sasa hivi mitaani kote watu wanajaji hilo. Sasa hii unamchafulia bi mkubwa. Sawa?
Lakini pia CAF na FIFA hawataki masuala haya. CAF na FIFA wamekemea ku vilabu kusapoti ya masuala ya kisiasa, masuala ya kidini. Juzi Tanzania ilipigwa faini timu ya taifa hiyo. Watu waliingia na mabango ya kisiasa tukapigwa faini. Mpira hautaki kuhusiana na ile jambo. Watu wanasema huenda labda FIFA CAF wakaona ile jambo ikawa balaa kwa Young Africans.
Sijajua misimamo yao FIFA wataichukulia vipi. Lakini kabla hatujamtaja FIFA, sisi wenyewe tushajua kwamba hili baya haitupendezi. Mimi mwenyewe chama changu ndio CCM na nimetoka nacho mbali. Sawa? Lakini sina wadhifa wa aina nyingine yote zaidi ya mapenzi. Huwezi kuniondoa katika Chama cha Mapinduzi. Huwezi kuniondoa katika Yanga. Lakini itikadi zile zilikuwa za zamani. Wote wanataka usasa. Usasa ni kukubali mabadiliko.
Kidigitali.
Kidigitali, mabadiliko tushakubali. Unarudi vipi tena kule kwenye uzamani kwamba mimi Yanga nimetoa kiasi fulani, ule uzamani. Sawa? Usasa ni kwamba mule ndani kuna watu wa aina nyingi. Makabila, tuna mchanganyiko, au huwezi kufanya vitu kama vile. Sio bwana? Ni kwamba watu wanakaa wanajiuliza, unamchafua mama. Sawa? Kama kalijua sawa, kama hakulijua huu uchafu anafanya, anataka nini? Toa sawa, lakini sio kwa matangazo. Katoa GSM sawa. Sawa, yule akitoa sawa, GSM ametoa bilioni 10, haina matatizo, ni kampuni. Lakini Yanga GSM ametoa, wewe mfanyakazi wa GSM unakwenda kutoa bilioni 100 ya Yanga ya. Haiwezekani bwana. Ndio maana hizi kwa tunalikataa sasa. Haiwezekani kiongozi atoke kule kwa mdhamini. Huyu atalinda maslahi ya nani? Lazima maslahi yake atalinda kwa mdhamini, alinde maslahi ya klabu. Sawa? Kwa sababu katokea kule, mambo yake yote yako kule. Tunahitaji si mwenyekiti au rais. Kwangu mimi nasema mwenyekiti. Mimi Yanga sina rais, rais mmoja tu Mama Samia Suluhu Hassan basi. Kwangu mimi sina rais. Mwenyekiti asitoke katika upande ambapo mdhamini ndo anaweka mikataba pale, kwa sababu atakuwa msiri mkubwa wa mdhamini. Sawa? Hata hii pesa inayotoka huwezi kujua kama isema anatoa bilioni fulani. Mpokeaji yeye mwenyewe ndo muizinishaji, yeye mwenyewe kila kitu. Haiwezekani, bado kuna wasiwasi vile vile.
Lakini kuna kamati ya wajumbe wale ndio wachagua.
Unaona kamati bubu. Hakuna mjumbe hata siku moja akazungumzia kwamba sisi tumefanya kosa au nao nalijua. Sasa hapo kuna wajumbe. Yeye mwenyewe huyo engineer ndo mjumbe, yeye ndo bwana fedha, yeye ndo mwenyekiti wa kamati ya usajili, yeye ndo kila kitu ujue. Sawa? Na hapa katikati alipokuwa hayupo au kama sijui alikuwa na shida zake au ndo katika yuko katika mambo yake kutaka ubunge na leo Kigamboni, bado zamu yake ikawa inakamatwa na Ghalib mwenyewe. Sio mbona Ghalib kule na mama. Sasa unataka unahoji tu, yani hata sijui wanafanya Watanzania wenyewe hawana akili, sijui wako vipi. Yani kitu unakionyesha bayana moja kwa moja, wewe mdhamini wa klabu. Unaidhamini, uko mezani unaweka mkataba na Yanga Afrika. Wewe huyo huyo unakwenda kwa kiongozi kule kukaa na mama. Yaani wadhamini wote wa Yanga kama ungekuwa nakaa kama viongozi ingekuwaje? Maana Sport Pesa nao ungekaa pale kwa mama, Azam nao ungeenda kwa mama, ungekaa naye. Una nini hapo? Maji ya afya nayo ungekaa. Wewe kama ni mdhamini kaa katika ofisi yako. Ingia na Yanga na mkataba tu. Kishatia signature yako kwisha. Sawa? Yanga wanajitegemea, wajitegemea wenyewe. Wewe wape mzigo wapo, wajitegemea wenyewe. Sio wewe huku unatoa, wewe unawahi kule mbele unakwenda kudaka mwenyewe. Haiwezekani.
Haiwezekani. Mimi naeleza. Mimi niko hivyo na ni kawaida yangu iko hivyo. Sawa bwana.
Kwa hiyo GSM anatoa hela anaizungukia.
Anaizungukia. Sasa kamweka mtu wake, sisi tutaamini vipi kama anatoka hiyo hela?
Lakini
Yanga kama ingekuwa ndo mwenyekiti, mkataba anaweka yeye mwenyewe. Au sasa anaidhinisha kwamba nimefanya matumizi fulani, sasa kumbe imerudi.
Lakini mna mkutano mkuu kesho kutwa mwezi Septemba, mnaenda kwenye mkutano mkuu kujadili mapato, matumizi na mwenendo wa klabu yenu. Ni sehemu ambayo kila mwanachama una lako ndio kuliwasilisha pale, sababu ndio sehemu ambayo inakutanisha wanachama wote wa Yanga Afrika.
Hakuna swala hilo. Hayo mambo yalikuwa kipindi kile ambacho tupo sisi tunawapa uhuru wanachama wote waulize maswali. Sasa hivi kuna watu wawakilishi. Watu watano wao wamefanya kama chama cha siasa sasa. Sio bwana, wawakilishi watano watano. Hawa 95 wote sio wanachama. Wana kadi tu. Lakini sio wanachama. Ile wanashindwa kutambua haki zao za msingi. Hawa 95 hawajielewi. Wanashindwa kutambua haki zao za msingi. Sawa? Lakini wanachama wa Yanga ukitafuta kiuhalali ni hawa watano watano kutokana na katiba yao. Sawa? Kwangu mimi mkutano ule mimi naona kama kikao cha harusi. Kikao cha harusi kile. Bwana harusi anakwenda kufunga pete basi na mchumba wake.
Sio mkutano wa Yanga.
Sio mkutano wa Yanga. Kila kitu atamua yeye na kila kitu kitakubaliwa tu. Hakuna mtu akuoje. Sasa huo mkutano. Ndio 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 basi ndio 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 ndio. Hivyo atakapokuwa. Napata kwenda kuidhinisha kikubwa sana atakacholenga kuidhinisha kana nani nini mpya basi.
Bajeti
Hayo mengine vyote vikolokolo hapo walivyotengeneza vyote hivyo motion. Lakini huko anataka kwenda kuchukua fungu la kusema jamani, ili fungu natakiwa niwe nalo mimi. Nasemaje? Ndio. Kesho hata kama linatumika vibaya kwamba si mimi pale za bwana nimekuombeni. Tuoje tumeidhinisha katika mkutano mkuu. Kikao cha harusi. Bwana harusi na mchumba wako anakwenda kuveshana pete ya harusi basi. Sisi tukuta mkutano namna hiyo. Mkutano wewe ndio wewe, wewe ndio wewe. Hapana. Nataka uoje. Sawa? Hoja tena unapeleka hoja zile za msingi. Kulikoni mbona tumekuwa sisi watano? Kwani tusiwe na wenzetu? Ni hivyo. Lakini wale watu kwamba bora hivi hivi tulivyokuwa sisi kwa sababu zile hapo 20 20 40 zile nauli basi.
Lakini Yanga wamefanikiwa makombe mengi, wanayo misimu minne mataji nini.
Hawasemi. Muda mrefu sana. Ndio maana nikakwambia umri wako wewe. Yanga sasa utaitizama hivyo, Yanga wamefanikiwa mataji nini nini nini. Miaka minne nini, umeona? Lakini sisi umri wetu tumetokea hivi vitu sio vigeni kwetu. Sawa, sio tukua mara tano mfululizo. Sawa? Yaani yule Simba kashapigwa tano. Na kwa hiyo hata hii kushinda tano sio geni. Simba kumfunga Yanga, sawa? Kuchukua taji mara tano sio geni. Kubeba vikombe sio geni. Twende katika kombe la Afrika kama anavyofanya wenzetu.
Imecheza finali
Msimu mmoja. Na sasa hivi malengo ya rais wetu umemsikia kucheza makundi. Wewe umecheza finali unaona kucheza makundi tena. Ndio lengo lako. Unasema lengo letu si kunyanyua makwapa juu. Weka lengo kwamba sisi, unajua unapozungumza ndivyo wachezaji wanapofanya hivyo. Na mapokezi yao yanakuwa yako hivyo. Boss kasema tufike katika makundi. Kwenye makundi basi mkiishia pale, si ndio uwezo wetu tumesema tufike kwenye makundi. Unasajili kwa nini sasa? Unasajili wachezaji unatoa pesa kwa nini? Usajili maana yake unataka yawe makubwa zaidi. Wewe unasema moja kwa unaogopa nini kuzungumza moja kwa lengo letu sisi ni kubeba kombe la Afrika. Sawa? Au tumekosa basi finali. Kwa sababu unapiga hatua moja zaidi. Mpaka tena nani ya Mamelodi Sundowns ilikuwa nusu ile. Sawa? Sasa hatua ile ulopiga wewe mwenyewe unajua kabisa hii nusu bubu. Sawa? Kwani useme finali bubu? Ndio hatua hiyo. Sasa sababu ukiniambia sasa hivi makombe makombe kwa watu hawa ninyi vijana Yanga hip hop ndio mtazungumzia hivyo kwamba tumechukua ubingwa mara 4, tumemfunga Simba mara 5. Hayo mnaisha sasa nyinyi. Mimi siangalii huko sasa hivi. Mimi nimetoka huko. Mimi niko katika maendeleo ya klabu, nataka ule uwanja. Kwa nini hapa manispaa sisi wanajenga uwanja hapa, mnaangalia hapa makumbusho, sisi tunashinda.
KMC.
Kwa nini tunashindwa? Hilo hawa wanawezaje?
Lakini rais si aliahidi uwanja atajenga.
Hajaondoka madarakani. Abakiza miezi ngapi?
Mwaka mmoja.
Mwaka mmoja. Abakiza mwaka mmoja. Sio miezi 6.
Ndio tunaelekea sasa huu miezi 6 wake mwakani uchaguzi.
Ndio miezi 6 hiyo. Sasa usema mwaka mmoja, hata ukisema mwakani. Lakini ndio miezi 6. Miezi 6 unaweza kujenga uwanja.
Bado Ataomba ridhaa nyingine.
Nipe kumbukumbu. Aha. Ina maana kavunja ile ahadi yake. Alikuwa muongo. Kawaongopea Yanga. Sawa?
Ni engineer kawaongopea.
Kawaongopea. Sasa mtu kama huyo anakwenda kugombea jimbo na yeye anataka kuwa mbunge. Hata unani wenye jimbo la sasa waongopea wewe.
Lakini anafanya jitihada serikali
nataka kuleta maji ya sukari. Wale wataitikia mabomba wanatoka ya sukari, maji ya sukari. Ya maziwa ndio wanatoka maziwa. Ndio atakapoongopa kwa sababu kama Yanga kaongopa. Anashindaje kwenda kuongopa kule?
Lakini tumeona jitihada zake, anasema serikali ndio inazingua zingua, lakini mama mbona ameshaomba eneo kwa mama Yanga ongezewe eneo.
Shongezewa Yanga. Muda.
Kwa hiyo unaona jitihada za kujenga uwanja anazo.
Jitihada za kuja, ukisema jitihada za kujenga uwanja anazo, bado unafanya kosa. Sawa? Jitihada za kujenga uwanja wa Kaunda wazee wetu wamejenga. Zile ndio jitihada. Hatuna viti lakini sisi tumezungushia ukuta na pichi inaonekana. Hiyo ndio jitihada. Sasa jitihada za kujenga kuomba ruksa nani ya kuongea sema. Sio zile, sio jitihada bwana. Zile zipo. Hata mtangulizi wake alomtangulia Yusuf Manji aliomba na vile vile. Sawa? Na zipo na tumefanikiwa. Mbona tufanye kama vile ulikuwa umesema? Tufanye kabla hujaondoka madarakani, Yanga anacheza mechi za kimataifa. Ndivyo alivyosema. Ni katika uchaguzi hiyo, ilani yake hiyo. Mkinichagua kabla siondoka madarakani, uwanja wa kimataifa. Nitahakikisha kwamba Yanga anacheza katika ligi ya mabingwa katika uwanja wao. Iko wapi? Ndio maana mtu akisema gharama hiyo kwa na mimi mpaka litokee alafu ndo namuunga mkono.
Kwa hiyo hata kiomba akaongezewa awamu nyingine, huo ni nafasi ya kujenga uwanja.
Wewe unataka kuniambia ile klabu ya kifalme kwamba lazima ongezewe? Yaani watoto hao na akili, yeye ndio mwenye akili ya kufanya vitu hivyo. Haiwezekani, usiseme hivyo. Usiseme hivyo. Atokee na mtu mwingine agombee vile vile. Sio kwamba yeye ndio mwenye busara zaidi. Mimi sioni busara yake anayotumia. Umeshindwa kama Marekani. Sawa, umeshindwa ka pembeni, mwache mwenzako aende. Sasa sio mimi tu, mimi tu, mimi nini?
Kwa lakini sikagombea tu mara moja, kuna awamu nyingine ya pili. Kwani kikomo ni awamu ngapi?
Miaka 4 tu, haina kikomo pale. Miaka 4 tu kugombea basi. Lakini ukatazwe hivyo kugombea.
Asi ndio, ni mtu anatakiwa agombee mara ngapi? Yaani labda ukishatawala
Hata mara 10 hamna katika katiba yetu tunazungumza labda mara ngapi? Hata mara 10 unagombea.
Kwa hata Hersi anaweza akagombea sasa hivi akapata
tena, akagombea tena, akagombea tena mpaka pale akapona mlija nani wa hela pale Yanga umekata, anakuwa chini. Anaondoka.
Basi tumpe nafasi ya kujenga uwanja, anaweza akatimiza.
Kwa mimi nakataa. Kama unataka kupewa nafasi mwache apewe. Sawa, lakini kauli yake ya kwanza ni muongo. Mtu muongo rakai.
Lakini kaitoa Yanga mbali sana.
Kaitoa wapi? Ilikuwa wapi kwani Yanga mpaka useme kaitoa mbali? Ilikuwa wapi ile? Ilikuwa wapi ile? Kenya ndio imeletwa hapa au ilikuwa wapi? Hii iko hapa naye kaikuta. Ndio maana kitu kimoja ambacho mimi nachochukia, ule ubaguzi wake alikuwa ameufanya tu. Tayari nishamuona huyu mbaguzi. Ili wanachama tupige ngalo hii, huu ubaguzi anaoleta. Anakuja tena analeta ubaguzi mwingine wa kutoa pesa alizopeleka alizopeleka kwa mama. Hii wametoa Yanga. Kwani kulikuwa na haja wewe utangaze? Si unakwenda tu kinyemela unaambia hii Yanga tumetoa sisi basi. Mama si anajua. Unapoitangaza kwenye Yanga ile nani haina watu wako na vyama vingi pale ndani. Unaleta picha gani? Kwa sababu hata wale wanaomchagua mama usifikirie kwamba wanamchagua CCM. La, CCM wanamchagua mama kupitia katika chama chao. Lakini uchaguzi mkuu watu wote wanashiriki. Aliokuwa na chama, asiokuwa na chama, sio bwana, Ili mradi uone kadi ya kupiga kura.
ili mradi tuna kadi ya kupiga kura.
Haimwambii kwamba Yanga hiyo ndio kutangaza hakujiandikisha Yanga. Watu tu wengine wamejiandikisha basi. Sasa wewe una maana gani? Wewe unataka nini? Kuna kitu hapa nakitaka. Sawa? Kuna kitu anakitaka, mama msaidie. Anataka nini? Saseme. Penda ovyo hapa.
Sawa? Mimi nakwambia kenda ovyo.
Kenda ovyo kivipi?
Sasa kama hivi alivyofanya. Kenda ovyo, hakutakiwa kufanya hivi. Ndio angekaa na watu wenye busara zao ndio waambie bwana, mbona unataka kuipeleka sawa? CCM ndio Yanga kama unaifananisha.